Karibuni, karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na leo nimewaandalia pishi la kaimati. Na katika pishi letu tutahitaji kwanza kabisa kuweka bakuli letu au chombo chetu na tutaweka vikombe viwili vya unga wa ngano. Nimetumia measuring cups. Sijatumia tu kikombe cha kawaida. Kwa kama una measuring cups, tumia vikombe viwili. Alafu baada ya hapo nitachukua sasa iliki yangu, nitaweka hapo kijiko kidogo robo. Alafu nitachukua vijiko vinne vidogo vya sukari nitaweka. Kisha nitachukua chumvi kijiko robo, nitachanganya. Baada ya hapo sasa nitachukua amira yangu ambayo nilikuwa nimeweka pembeni ya pakti, nitaweka nusu ambayo ni sawa na kijiko kikubwa kimoja cha amira. Kisha nitachanganya. Nitaandaa sasa vitu vyangu ambavyo ni wet ingredients. Kwenye wet ingredients nitatumia tu maji. Hayo maji ni kikombe kimoja kikubwa cha chai, cha kikombe cha chai kimoja kikubwa, ambayo maji ni ya uvuguvugu. Sio ya moto sana wala sio ya moto, ni wala sio ya baridi. Maji ya uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu yana stimulate ile amira yako iweze kufanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo nitachukua maji yangu ya uvuguvugu, nitamimina kikombe kimoja, nitaanza sasa kusukuma au kukoroga ile ngano yangu. Inakuwa kama uji fulani lakini sio mwepesi. Ni uji fulani una uzito kidogo. Kwa hiyo nitakoroga ili kutoa mabuje yote ambayo yanaweza yakawepo kwenye ule unga wangu. Nitakoroga kama hivyo, nitakoroga baada ya dakika 2-3 sasa nitakuja nitaifunika. Baada ya kukoroga vizuri, sasa nitafunika na hiyo cling film ya kwangu. Lakini kama hauna hiyo cling film, so lazima utumie hiyo cling film. Unaweza ukatumia kitambaa. Kitambaa kisafi tu cha jikoni unaweza ukafunikia hapo kwa juu, au kama una mfuniko mkubwa au sinia unaweza ukafunikia kwa juu, kisha unaweka sehemu yenye joto. Na kwa hali hii ya hewa ya sasa hivi kwa kweli joto liko kila mahali. Kwa unaiweka unafunika zako, baada ya nusu saa tutarudi kwa ajili ya kuiangalia sasa itakuwa imeumuka mara mbili ya hapo au mara tatu. Baada ya nusu saa kama unavyoona donge langu tayari limeumuka mara tatu zaidi. Yaani hapo ningeacha tu kidogo lingemwagika. Kwa sasa nitalikoroga tena na mwiko wangu au chochote utakachokuwa nacho, kama ni kijiko kikubwa unaweza ukaikoroga tena. Sasa kuirudisha katika hali ambayo unaweza ukachota kwa ajili ya kuanza sasa kutengeneza kaimati zetu. Baada ya hapo sasa nachukua karai langu ambayo tayari nimeshachukua, nimeshaliwekea mafuta na nimeshaweka jikoni na mafuta yashaanza kupata moto. Naonyesha ni jinsi gani ambavyo mimi natoaga kaimati ziko kwenye shape kidogo. Kwa hiyo nachukua ule udonge naweka kwenye mkono kama unavyoona. Alafu katika space kati kidole cha kwanza na dole gumba ndipo hapo nitakapotolea ile urojo. Kwa angalia tu jinsi nitakavyokuwa nafanya. Pale kwa hiyo nishaona nimetoka urojo wa kutosha na kama naminya naachisha. Hivyo nasogeza kama unavyoona, naminya naachisha. Kwa jinsi ninavyoendelea unaona naminya naachisha. Naminya naachisha. Kwa hiyo ndo technique ambayo mimi naitumia. Watu wengine wanatumia paper bags, watu wengine wana vifaa ambavyo vinaweza vikatoa vya kupaipu. Lakini hata ukitumia mkono bado kaimati yako inaweza kutoka katika shape nzuri. Sasa wakati unaweka kaimati utakuwa uwe very fast ili kaimati zako zisije zikaanza kuiva upande mmoja na upande mwingine zisiive, au zikaiva za nyingine nyingine zisiive. Kwa hiyo nitazitoa haraka haraka, nitaziingiza kwenye mafuta haraka haraka ili sasa nianze kuzigeuza.
Kwa hiyo nitakuwa nikizigeuza geuza geuza kaimati zangu, sitakaa mbali kabisa na kikaangio changu. At this point, yani ukishaanza kuanza kuziweka tu kwenye mafuta, unatakiwa uwe hapo, yani unazigeuza kila wakati kila wakati ili ziweze kuiva kwa rangi moja na zote ziweze kuiva vizuri. Baada ya kama dakika 2-3 zikishaanza kubrown kama hivyo, nitakuwa nazitoa naziweka pembeni, natoa naweka pembeni. Nitarudia tena batch ya pili, kisha nitaenda kwenye kutengeneza sukari. Katika kutengeneza sukari nitachukua kikaangio changu sasa hicho hapo, nitaweka jikoni sufuria yangu, kisha nitaweka sukari vijiko 4 kwa sababu mimi ndo napendelea sukari. Unaweza ukazidisha kulingana na mapenzi yako, lakini naona sukari vijiko 4 ni vingi, ni nyingi sana. Kwa hiyo nitachukua sukari vijiko 4, kisha nitaweka iliki kwa sababu tayari niliweka iliki katika kupikia. Sasa hapa naendelea na kuweka iliki. Nitaweka iliki kisha naweka maji kikombe robo. Na unaweza ukatumia vanilla flavor, unaweza ukatumia rose water, ni wewe tu, kwa sababu mimi nitaka kupendelea kuendeleza ile iliki. Baada hapo sasa utaacha ichemke. Baada ya dakika kama 5 hivi itakuwa tayari sukari imeshachanganyika vizuri. Ukishika hapo utaona kabisa ule ute ute unaanza kuform kama hivyo unavyokuonyesha kwenye kamera. Ukishika unaona kama una nata fulani. Kwa hapo nitazima jiko langu sasa, nitachukua sukari yangu tena kumiminia kwenye kaimati zangu. Kama unavyoona hapo kaimati zangu nilikuwa nishaziweka pembeni, zimelainika. Ukikata kaimati ni laini, ndani imechambuka, imeiva vizuri. Sasa hapo nitachukua sukari yangu nimiminie kwenye kaimati zangu. Nitachukua sukari yangu jamani, nitamimina. Usiwe kama mimi natumia kijiko kushikia sufuria, na pia hapo nilikuwa nimebeba mtoto, kwa uzito wa mtoto plus sufuria inakuwa inasogea sogea. Kwa ushikie sufuria yako vizuri, mimine sukari yako vizuri, usije ukaungua, maana sukari inakuwa ni ya moto sana. Alafu unaanza sasa kukoroga. Ni vizuri ukatumia chombo kikubwa pia, usitumie chombo kidogo. Unaona kama hivyo kama zilikuwa zinadondoka chini. Kwa hiyo tumia chombo kikubwa ambacho unaweza kama unazipepeta yani, ili ziingie sukari kila mahali. Kwa hiyo nitakoroga hivyo kidogo ili iingie sukari. Kisha kaimati zangu ni tayari. At this point jamani, naombeni msubscribe, like ili channel yangu izidi kukua zaidi. Nashukuru pia kwa wote ambao mmesubscribe. Naomba tuzidi kusapotiana, mzidi kuangalia video. Nitakuwa natoa sasa hivi video 2 kwa wiki, moja itakuwa Jumatano na nyingine itakuwa Ijumaa. Karibuni tena.